Kenya wetu tutawahamisha wote 20 wote waende ili sisi tuwe huru. Hatuwezi kubali ukoloni wa Waarabu hapa. Waarabu walikuwa wanafunga Waafrika wetu kwa nyororo wakati William achatoe hiyo slavery. Ukikumbuka historia, Waarabu walikuwa wanafunga mababu zetu nyororo wakitembea kama ng'ombe hivi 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 hivi. Sasa wanataka kurudisha hii hapa Kenya. Hatuwezi kubali Waarabu hapa. Mkinyonga huyo Mkenya wetu, wewe Mwarabu yule MCA, yule ex MCA ndio Mombasa mwenye amelipua hii maneno, kima chako chuma chako kiko motoni. Hatuwezi kubali maneno kama hiyo. Sisi wa Kenya tulipigana na wakoloni na tukapata huru kutoka kwa wazungu. Sasa nyinyi Waarabu mmekuja hapa, tumewahurumia, mlikuwa wakimbizi. Sasa mmechukua advantage ya kutuchukua sisi kama mafala. Nyonga yule Mkenya huyo Mkenya ako nje ya Arabia ama sio yako Qatar. Nyonga yeye, mkinyonga Mkenya mmoja mnanyonga Waarabu 5,000. Nimemaliza hiyo. Wale makuzi wenye wameenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga, mtetezi wa haki za wanyonge, walaaniwe. Na wakienda kwa choo wajikune mikundu. Wezi enda kuvamia ofisi ya baba. Baba ametetea nchi kabisa, ameng'ang'ana, ameng'ang'ana mpaka Gen Z pia wameona mwangaza kwamba Kenya inataka kutoka kwa minyororo. Wewe mwenye umeenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga, kesho yake utaamuka miguu imefura, nimekuambia. Ama ukienda kwa boma yenu, watu wenu wote watakuwa vipofu. Eugene Wamalwa, na kushukuru Eugene Wamalwa, wewe ni mtu ambaye unaweza sema you are a patriot. A patriot. Simama na hiyo msimamo ndio waseme ya kwamba Kenya inaenda mbele. Usikubali kutanganywa kama kuku akiitiwa na mahindi kuku kuku kuku, alafu unaenda pale unakamatwa, unaenda unachinjwa. Hiyo nimekuambia ukweli. Na watu wa ODM, watu wa ODM, sasa nitasibika na malizia. Watu wa ODM wale wenye wanataka kwenda
Okanga, time yours. Okanga.
Watu wenye wanataka kuingia kwa nini waende, lakini wenye wanakataa wakubali, msiende kuungana na Ruto. Ruto must go. Mimi nimemaliza, asante sana Mr. Speaker.
Okanga strictly.